Mimi nasema hivi, na ukipewa kazi heshimu wengine. Kuna watu wanatembea kila mahali wakitusi viongozi wengine, they are self-proclaimed leaders. Eti nimeona mtu alipewa kazi akashindwa, eti anasema hana foot soldiers. Your foot soldiers, my foot. Why? Eti unalinganisha na vile hayati Raila Odinga alikuwa na mawakili hodari, alikuwa na mawakili hodari, na wewe unasema eti wako ni akina Kawanjiku, akina sijui nani na nani.
Hata sisi tutakuwa nayo.
Hapana bana, heshimu viongozi. Wewe mwenyewe umeshindwa kazi, unajiita kiongozi namna gani? Ulishindwa kazi ukaenda nyumbani. Kaa nyumbani, stay at home. Au unatoa Rigathi Gachagua, ulishindwa kazi. Tulia, wacha kuhusisha Wakenya kwa makosa yako. Ulishindwa kazi, wacha kuchochea Wakenya. Tulia nyumbani. An impeached person means an impeached person. Stay home. Kazi yako labda, sijui kazi yako ni gani. Enda ukachunge mbuzi zako huko, ukalime huko, achana na mambo ya serikali. Ulishindwa kazi. Ulishindwa kazi. Mheshimiwa Kindiki alikukubali ili hali wabunge walikuwa wamesema anatosha. Akakubali kuongoza kwa sababu yeye ni muungwana. Siku hizi unamuita Soprano. Wewe ulisikia akikuita Wadhok? Ulisikia akikuita Wadhok? Hapana. Heshimu bana. Huyu ni profesa, sio dio kama wewe. Mimi naitwa Isaiah Muthengi, alias aka Kindiki Junior. Na mimi nataka kuongea one thing. I'm speaking about change. Na mimi nataka kuambia Wakenya wenzangu na wanabunge wenzangu hapa Bunge la Mwananchi Githurai official ya kwamba change is inevitable. Yani change lazima itendeke, lazima kuwepo na mabadiliko. Lakini nataka kuwakumbusha my fellow countrymen that change is gradual. Mabadiliko ni ya pole pole. Wacha perepere mingi, hapana. Mabadiliko ni ya pole pole. Na I'm happy that wengine ni watu wamekomaa vizuri, wanaelewa ukweli wa mambo, lakini wanakataa ukweli wa mambo ili hali wanaelewa. So change is gradual process. Sio kitu leo tunaamka alafu tunapata kila kitu imebadilika. Hapana. Mambo na utendakazi wa serikali, unless wewe umeland from somewhere, not unless umetoka somewhere else. Kama hakuna kitu unaona serikali imefanya, jameni, wewe sijui umefungwa macho ama wewe ni kipofu ama wewe namna gani? Kwa sababu gani? There are key sectors that the Kenya Kwanza government has already tackled. Number one, it is health. As we speak today, all outpatients, all the way from level 4 down to dispensaries, it is free of charge. It is clear. SHA, watu walianza kupeka propaganda eti ifanyi kazi, eti nini, eti nini. Siku hizi wanasema eti inabagua. Jameni, hizi propaganda mtauza mpaka lini? The fact remains that there has been a lot of things that have been done by Kenya Kwanza government. I've spoken of SHA, I've spoken of dispensaries at the level 4 all the way, free outpatient, patients, free of charge. I want to speak of something else, affordable housing. Hii project ilikuwepo na Mheshimiwa Mwai Kibaki, ilikuwepo na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunajua yale walifanya. Na hii sera ilikuwepo na William Ruto na Kenya Kwanza Brigade, na tukakubali, tukampigia kura. Ametekeleza, hajatekeleza? That's the question. Na ndio maana affordable housing is there. Na ndio maana tunasema ni two term. Kumaanisha nini? Yale mambo yametendwa ni machache ndio, kwa sababu muda pia ni mchache, na kwa sababu tumesema change is gradual process, tunaenda pole pole, tukamilishe hii tuingie ile ingine. Na ndio maana kwa sababu haya mambo ama Kenya ni kubwa na mambo ni mengi, na haya mambo yameachwa na wengine, wengine ndio waliweka hizi shinda zote za uchumi na nini. Kuna watu wameacha hizi changamoto, na ndio hiyo serikali ya Kenya Kwanza inafanya hiyo. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya wenzangu, tulia, tuliza ball. Hata hakuna siasa Kenya, hata hakuna watu wanajua upinzani Kenya. Nafikiri the father of politics in Kenya, we know what has happened.
And we thank God because it is the way. Na hatuwezi toa Mungu makosa. Ndio maana mimi nasema tunashukuru Mungu. Lakini the fact remains that we must be governable, as I always say. We must be governable. Tusichochewe tukatae kuona mambo inatendeka. Mimi nauliza hivi. Mambo na sport. The other day vijana wametajirika, watu wamesahau hiyo matusi. The other day watu walikuwa wanabeba sufuria kwa kichwa. Siku hizi wamekula ugali, wametembelea kwa ile barabara imeundwa na serikali, eti wanaandamana. Ndio umeshiba, unaandamana kwa ile serikali ambayo kwa barabara yenye serikali imeunda. Jameni, wewe ni muungwana?
Hapo kwa serikali hapana, kwa barabara.
Mimi nauliza hivi.
Hapo tutakanusha.
Mimi nauliza hivi, nikimaliza, mimi nauliza hivi.
Hapo tutakanusha.
Ni Kenya gani, ni rais yupi ambaye ameweka program ya kuhusisha vijana almost a million?
Barabara.
As we speak, 800K, 800,000 youth, Kenyan youth have been registered into 50 programs kwa application ama kwa program inaitwa Nyota.
Si ile ya Uhuru ama Kibaki. Hii ni nguvu yetu, si serikali. Ndio. Hapo kwa tutakodisha vijana hapo sasa. Hapo ndio kubali.
Ni Wakenya wamepata kazi. Wakenya wengine vijana wameenda majuu, over 400,000 Kenyans wameenda majuu, wametafutiwa kazi courtesy of the government.
Hapo ni uongo, hapo ni uongo. Muthegi hapana ongea hiyo.
Nikimalizia wabunge wenzangu, wacheni propaganda. Kama mtu amekosa kazi, atafute kazi, lakini azichafulie wengine ama kuweke kwa ile ngori yake
Karibu, karibu.
eti anataka kuwaweka pamoja, msaidie yeye kupata kazi. Bunge hoi! Bunge hoi! Na mimi nina furaha sana siku ya leo kwa sababu the conversation in Kenya has really changed. Mambo ambayo wananchi wanaongea Kenya hii leo hii ni tofauti sana na yale walikuwa wanaongea miaka miwili ama mmoja umepita. Inamaanisha kwamba kuna kitu kimefanyika. Na mimi nataka kuambia Wakenya, hakuna kitu kama upinzani, hakuna kitu kama kutetea serikali, hapana. Kilichoko ni kwamba kuna watu wanakataa maendeleo na kuna watu wanakubali maendeleo ama wanaunga mkono maendeleo. Hauwezi niambia eti youth and women wamefanyiwa empowerment, wewe unasema ni kuhongwa. Bwana,
Hiyo ni hongo.
hiyo ni nini?
Hiyo ni hongo.
Sera ya serikali yenyewe ilikuwa inasema pesa ifike mfukoni. Imefika mfukoni, nimehongwa.
Haijafika.
Wewe ni muungwana? Nyota, Nyota,
Nyota. Ehe.
it is working like never before. Watu, vijana, vikundi ya vijana wamesaidika. Na kwanza tuwe watu wa kushukuru. Na hawa watu si wa jana, walikuwepo for the good readers of the Bible, walikuwepo wakati wa Musa. Hawa watu eti Mungu anawapatia chakula kama mvua, manna and quails, lakini watu wakihisi kiu kidogo karibu washike Musa mashati, wanamtusi, wanamdharau, lakini wamesahau asubuhi wamekula, saa 7 wamenyeshewa chakula kama mvua. Watu hawana shukurani. Wananchi hawa wanaweza tengenezewa barabara, watengenezewe uchumi, wakule ugali, wakule kila kitu, watembelee kwa hiyo barabara wakiandamania huo uongozi na kukashifu viongozi. Hao ndio wananchi. Lakini yote tisa hayo, kumi ni kwamba kazi inafanyika na tuwe watu wa kushukuru. Kuna mambo mengi sana yamefanyika. Basic needs of Kenyan people have been somehow tackled, starting with the health sector. NHIF ilikuwa chaos. Private hospitals zilikuwa zinabeba pesa. Hakuna mtu alikuwa anaongea. Hakuna mtu alikuwa anaongea. Hata hii maneno ya one term si ya jana. Lakini mimi nataka kuambia hivi, na mimi sisemi chochote. I don't mean anything. Nataka kumaanisha hivi. Nataka kusema hivi. Hakuna kiongozi hajawahi ambiwa one term. Lakini tunajua two term inaingianga namna gani. We all know this. Kwa sababu tuliona Mwai Kibaki, tuliona ya Uhuru Kenyatta. Wembe ni ule ule, mambo ni yale yale, wananchi ni wale wale vile vile. Mimi namaliza nikisema hivi. Wakenya tuwe watu wa kuongozeka. Tuwe watu wa kuongozeka. Na mimi nahimiza vijana wote, Mimi nikiwa mstari wa mbele, vijana tujitokeze kwa uongozi, kwa sababu mambo haya sisi ndio yanatuhusu zaidi.
Mwambie walipe watoto,
Sisi ndio yanatuhusu zaidi. Nasema hivi, I will stand to be counted when time comes.
walipe walimu.
I will stand to be counted when time comes. And I'm urging all Kenyan youth to take the responsibility, simply because the worst thing for good people, for the patriotic people, for the young people, the worst thing they can do to their country, it is to sit down, to have luxury, and to fear to take part in politics, whether by voting or standing to be voted for. And therefore, I personally, I will start in the gap and I'm urging all Kenyans, youth especially, to back up fellow youth. Hizi siasa ambazo zinakuja, hizi siasa ambazo zinakuja, vijana kwa wingi wajitokeze. Na mimi nasema hivi, na ukipewa kazi, heshimu wengine. Kuna watu wanatembea kila mahali wakitusi viongozi, wengine they are self-proclaimed leaders. Eti nimeona mtu alipewa kazi akashindwa, eti anasema hana foot soldiers. Your foot soldiers, my foot. Why? Eti unalinganisha na vile hayati Raila Odinga alikuwa na mawakili hodari.
Hata sisi tutakuwa nayo.
Alikuwa na mawakili hodari. Na wewe unasema eti wako ni akina Kawanjiku, akina sijui nani na nani. Hapana bana, heshimu viongozi. Wewe mwenyewe umeshindwa kazi, unajiita kiongozi namna gani? Ulishindwa kazi ukaenda nyumbani. Kaa nyumbani, stay at home, au unatoshea hapa.